Ji, yani ninakuambia hivi, Nei hana shida kabisa na amekubali kabisa lile ombi lako. Na yule Nei anaonekana kabisa ni mbichi, yani hajawahi kuwa na mwanaume hata mmoja.
Kwanza niseme asante sana kwa juhudi zako binafsi, na nilitegemea hilo kwa sababu wewe nakujua fundi, unaweza kugeuza maneno la huku kuleka huku la huku kuleka huku. Lakini Waswahili wanasema gari bovu haivutwi na gari bovu. Ye tunamfanya mbovu, wewe ni mzima, kwa maana ya kuto kuanza kufanya mapenzi tayari ni mshamba, hivyo ni rahisi kumrubuni. Lakini nataka ni unithibitishie hili kwamba ni kweli wewe amekuthibitishia kwamba yeye bado hajaanza kufanya mapenzi.
Hapana, hajamthibitishia kwa vitendo, lakini ukimwangalia tu, yani anadhihirisha kabisa kwamba yeye hajawahi kuwa na mwanaume, kwa sababu ana viaibu aibu hivi.
Hilo tu kweli jamani litoshi kwamba yeye umuone kwamba hajawahi kushiriki hilo tendo kweli vile alivyo.
Ndiyo, na muonekano wake pia ukimwangalia.
Oh. Vitendo vyake ndio vinakupa ishara sahihi kwamba yeye bado hajaanza kufanya
Sana.
Hivyo unategemea kwamba mimi ndio nitakuwa wa kwanza kweli? Maanake na kama najipa furaha.
Ndiyo.
Sawa, una ushauri gani dhidi ya hilo?
Cha kushauri na cha msingi hapo, na kuomba sana usije ukatumia nguvu katika mahusiano yenu, bali tumia sana akili.
Okay, yani nisitumie nguvu nyingi kwenye mahusiano na kunukuu, bali nitumie akili. Sasa nitumie akili kwenye lipi? Kwenye kushirikiana naye kufanya tendo ama kwenye kumhudumia, kumpa zile huduma mbadala tofauti na tendo?
Hapana, yani tumia akili katika mahusiano kwa sababu yule ni bado mbichi na bado yani ni mgeni kabisa katika mahusiano.
Okay, ndio unasikiaga wanaumiaga eh?
Kweli kabisa.
Basi nitajitahidi asiumie na wala asitokwe hata na tone moja. Nimefurahi. Tutazungumza zaidi na zaidi na tegemea zawadi nzuri tu. Sawa Skola?
Kama ndio hivyo, basi sawa, zingatia tu.
Subiri subiri hapa hapa niandae ugali na samaki wa kurumagia tule tushibe, alafu baadaye tutaenda kumuona Nei wangu mwe.
Nei, unalia nini rafiki yangu? Nini tatizo? Nei, niambie basi, usinifiche. Mimi sipendi ulie Nei. Naomba basi uniambie.
Naumia rafiki yangu. Sitaki tena kujihusisha na matendo ya mapenzi. Sitaki tena vitendo vya mapenzi kufanya mimi kwenye maisha yangu. Ndiye ameniumiza. Sitaki tena kuwa na G, sitaki.
Kwa nini unasema hivyo Nei? Nei, je, tena amefanya nini? Niambie basi Nei, usinifiche. Sipendi ulie kabisa yani.
Kwa G amebadilika. G amekuwa malaya. Sitaki tena kuwa na mahusiano naye. Naumia, moyo wangu unauma Skola. Sikutegemea kama hichi atakuja kuwa kama hivi alivyokuwa hata siku moja. Naumia, moyo wangu unauma.
Nei, basi niambie kila kitu, usinizungushe, usinifiche, niambie kila kitu.
Najua ni rafiki yangu, ila naomba tu uniache. Naomba tu uniache, tutaongea siku nyingine, lakini naomba tu kwa leo uniache, sipo sawa. Moyo wangu unauma sana kwa vitendo alivyonifanyia G. Naumia Skola.
Hapana, niambie nijue, naweza nikakusaidia hata kwa mawazo. Mimi sipendi ulie rafiki yangu, kweli tena naomba uniambie.
Tutaongea tu siku nyingine, naomba leo uniache.
Basi sawa rafiki yangu, nyamaza. Mimi nitakuja siku nyingine tutaongea. Je, hivi kwa nini unaogopa mtu ajabu sana kwa rafiki yangu Nei?
Kivipi? Sijakuelewa.
Kwa sababu ya mapenzi yenu, yani Nei anakuzungumzia sana.
Ananizungumzia kwa heri ama kwa shari?
Yaani yeye kila nikimwambia nataka ukweli kuhusu mapenzi yenu, yani analialia tu. Mara azungumza hichi, mara azungumza hichi. Hata simuelewi.
Mimi nadhani Maswali ya majibu yako yapo kwake yeye. Kule nafikiri ndio utapata majibu sahihi.
Yaani nishachoka. Mnanizungusha mara kwa G, mara kwa Nei, mara kwako, mara kwa Nei. Mimi nimeshachoka jamani.
Skola, mimi ni G, yule ni Nei. Najua umeghafirika kibinadamu. Ila nikwambie tu, endelea kusafa, endelea kwenda kwake, ndio kwangu, ili uweze kupata ukweli. Kwa sababu waliotukuka wale wafanisi wa lugha wanasema mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Hivyo unataka kitu kutoka kwangu na kwake yule mtu, jitahidi. Jitahidi kutufuatilia, kuna uwezekano wa kupata kile unachokitaka.
Aha. Basi sawa.
Karibu tena.
Haya, asante.
Nei rafiki yangu, kuwa mkweli. Niambie ukweli kila kitu kinachoendelea. Hivi unaona vizuri kabisa hivyo unavyolia? Mimi naweza nikakusaidia, niambie ukweli. Haya, ila Waswahili wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Sasa wewe endelee hivyo kuto kuniambia ukweli.
Skola, sitaki tena kuendelea kujihusisha na masuala ya mapenzi. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanaumiza, Skola.
Nei, acha kujizugisha, acha kuniongopea. Tuwapo wa kweli kwenye mapenzi, tutayaona mazuri, tutayafurahia mapenzi balaa. Lakini tukiwa waongo, mapenzi yatatuumiza na tutalia kama hivyo unavyolia. Unaona sawa hivyo unavyolia? Haya, kama wewe umechagua kulia hivyo.
Umekuwa ukinifatafata sana kutaka kujua ukweli dhidi ya yale mambo unayotaka kuyajua wewe, lakini mimi nilikuruhusu mara ya kwanza wakati tumekutana katika mazungumzo yetu uende kwake yule mtu ukazungumze naye yeye, ili mradi upate kile unachokitaka. Lakini muda mwingi unaotumia kunilalamikia mimi hapa.
Lakini G, mimi napenda kujua ukweli. Alafu haya mambo yanawahusu nyinyi. Na unakumbuka kabisa mimi ndio ambao niliwaunganisha wewe na Nei. Na pia nataka kujua ukweli kwa sababu Nei analia sana juu yako.
Nafahamu kuwa unapenda ukweli, lakini sasa kwa nini unaumizwa na hisia baada ya kuumizwa na vitendo?
Nipe maana ya maneno yako.
Na maana nyingi sana, ila kwa sasa kwa jinsi ulivyo, hata niseme nini huwezi kunielewa. Skola, rafiki yako Nei ni miongoni mwa mabinti ambao wana muonekano usiotabirika. Wanasema sura sio roho. Anaonekana mtulivu, mpole, lakini ndani yake ana tatizo kubwa sana la uongo. Nei amekuwa ni miongoni mwa mabinti ambao wameweza kunirubuni mimi na kunidanganya vizuri tu, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vilinishawishi kutoka kwake ni baada ya yeye kuniambia hajawahi kuingiliwa na mwanaume, kwa maana ya kushiriki mapenzi kwa vitendo. Kama alishawahi kushiriki mapenzi, basi ni kwa mazungumzo, sio kwa vitendo. Hivyo hali hiyo ilinisababisha mimi nione kwamba yeye ni kati ya mabinti wazuri na wenye kushiriki tendo na mimi, kwa sababu asikudanganye mtu, wanaume tulio wengi tunawapenda mabinti ambao bado hawajaingiliwa. Haina maana kuwa ambao wameshaanza kuingiliwa hawana thamani, hapana. Ila tu mtu unajihisi kuwa mfahari kwamba nashiriki tendo ama niko na mwanamke ambaye bado hajatumika sana. Lakini hilo bwana lilikuwa tofauti. Nami ndo nilipata sababu ya kukuagiza wewe ukanilainishie yeye, sababu kama kutongoza nilitongoza mwenyewe. Yaani wewe ulienda tu kupiga msasa na ulifanikisha jambo lako, Mwisho wa siku mahusiano yote yakawa mazuri. Tukaendelea na mawasiliano na mahusiano yakawa mazuri. Mwisho wa siku kitu ambacho kilikuja kutokea ni kuja kugundua kuwa yeye sio miongoni mwa wasichana ambao bado hawajaingiliwa, badala yake ni konki master wa tendo la ngono. Ufundi umetolea wapi? Kwa bibi ama
Yeah.
tena bibi mzaa mama?
Mzaa baba.
Jamani, usinifanyie hivyo. Mtoto wewe bado utanichanganya mimi. Lakini nikwambie kitu naye. Ukiacha kunifurahisha na faraja unaonipa baada ya kuwa tumeshamaliza tendo, ukweli ni kwamba ushanikwaza. Na ulinikwaza kwa sababu ya kutokukutana na kile kitu ambacho uliniambia. Mai, wewe uliniambia bado hujawahi kuingiliwa na mwanaume wa aina yoyote. Hivyo ulinipa tumaini kuwa mimi ni mwanaume wa kwanza kufanya tendo na wewe. Umenikosea kwa namna moja ama nyingine kukukuta wewe ni msichana ambaye tayari ulishawahi kuingiliwa tena zaidi ya mara moja. Na inanishangaza sijui kwa nini ulidiriki kuniongopea kwa muda mrefu.
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Hata mimi naumizwa na huu uongo, na ndio maana nilikuwa mgumu kushiriki hili tendo, kwa sababu najua sipo kama nilivyokuambia. Najua kwamba nimekuudhi. Naomba unisamehe.
Kwa furaha niliyoipata muda si mrefu, hata kama nimekukuta ukiwa tayari umeshaingiliwa, sina budi kukusamehe kwa sababu nakuhitaji, nakupenda. Wewe ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Lakini kwenye hili naona kama utaanza kuishi kwa mashaka, utaanza kujistukia.
Naelewa, na ndio maana nikatanguza neno samahani mume wangu. Naomba unisamehe na naomba iwe siri baina yetu sisi wawili. Naomba usimwambie Skola kwamba mimi sipo kama anavyonifikiria yeye.
Na hiyo haina shida. Sitamwambia Skola kama wewe ni msichana ambaye tayari ulishawahi kuingiliwa. Tumwache aamini kuwa wewe bado ni msichana mbichi. Na wala sitamwambia kama tulishakutana kimwili, kwa sababu mimi sio kati ya wanaume ambao wametahiriwa hospitali, ambao wametahiriwa wakiwa hawajitambui, yani watoto wadogo tu. Hivyo kwenye hili wala usiwe na shida, nitatunza siri. Skola hatojua chochote. Kama nitalazimika kusema, jua wewe utakuwa umeanzisha kitu chochote ambacho kitanifanya mimi nimesema kwa lengo la kutafuta utetezi kwa upande wangu. Sawa?
Yes, baby.
Mimi naomba usichoshwe, kwa sababu ni vitu vya kawaida kwenye haya maisha. Lakini dhidi ya haya yote, ndio maana mimi nilitaka wewe uzungumze naye yeye, kwa maana ya kwamba wewe ni mtu wako wa karibu, na mkizungumza basi unaweza kubalance haya nayoyasema. Skola, naomba niishie hapa.